Unisikilize vizuri. Kuna mambo aliyaumba tuenende nayo, tukanyimwa kuenenda nayo. Kwa nini? Kwa sababu tumepoteza utakatifu. Kumbuka tulikoanzia kwenye sura ya kwanza Waefeso, tulipoteza utakatifu, ikabidi atuchague kutokea kwa Yesu ili atupate. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo sasa, kama Yesu hajadhihirishwa, ni ngumu sana Adamu kuyaishi yaliyoumbwa tokea awali ili aenende nayo. Kwa nini? Maana tuliumbwa kutoka kwa Kristo. Tulipoonekana tumepoteza sifa kabla hatujaumbwa, Mungu wakati anatuanza kutudhihirisha katika mwili, akatuumba kutokea kwa Kristo, akasema nifanye mtu kwa mfano wangu, lakini nitampata kutokea kwa mwanangu mpendwa ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa, kama Yesu, sisi tuliumbwa katika Kristo ili tutende matendo mema moja, na hayo matendo mema yalikuwa ndani ya Kristo. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo na zile baraka tulizobarikiwa katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo zilikuwa ndani ya Kristo. Tuko sawa sawa? Okay. Adamu wakati anawekwa Edeni hakuwekwa pamoja na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili ya yule aliyekula tunda akafa. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kama Adamu hajafa katika mwili na Yesu naye hajafa, kwa hiyo maana yake hajatokea. Tuko sawa sawa? Okay. Yale aliyokuwa nayo Kristo ili tuyaishi, alikuwa nayo mbinguni mpaka tuasi ili ayalete tuyaishi. Kwa nini? Tungewekewa tangu zamani ili tuyaishi, lakini tulipoteza uaminifu mbele za Mungu, tukawa wenye hatia. Kwa hiyo tulipoonekana tumepoteza uaminifu mbele za Mungu na kuwa wenye hatia, yale tuliyokuwa tumekusudiwa tuwe nayo ili tuenende nayo kama Mungu alivyokuwa anataka, akatunyang'anya hayo mambo akayaweka ndani ya Kristo. Kwa hiyo akasubiri mpaka tudhihirishwe katika mwili, halafu tuweze kufa. Tukiisha kufa, ndipo aliyebeba msiba wetu aje afe na yeye. Atakapokufa, mauti yake iwe na uhalali na ufufuo wake uwe na nguvu ya kutufufua ili kuturudisha kwenye mwanzo wa mambo yaliyoumbwa ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni wakati mwingine wa mwendelezo wa mambo ambayo Mungu ameyaruhusu ulimwenguni yaweze kusikika kwa wale walioitwa kwa jina lake. Haleluya. Na kukaribisha tena wewe ambaye unaendelea kufuatilia, lakini pia Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kuomba na kutuombea na kualika tena kwenye kipindi cha yale ambayo Mungu ameazimu kuyafunua. Lakini kabla sijaendelea, na kukaribisha wewe ambaye Ni mwana wa Mungu kwa kila ambacho unakipokea. Uendelee kusapoti kazi hii. Kama nilivyosema, tuna kongamano la maombi kulingana na upungufu wa uwezeshaji, maana yake bado hatujafanikiwa kulifanya kongamano la maombi hapa Mwanza, lakini pia tuna kongamano Dar es Salaam. Yamkini kwa nguvu yako na neema na sadaka yako ambayo Mungu anakupa kibali kwa namba zilizoko hapo, uweze kuwezesha kazi hii. Yamkini kupitia kongamano moja linaweza likafungua mambo mengi. Nina kiu na Bwana, nina kiu ya Bwana ili kuwajulisha watu yale ambayo Mungu ameyafunua katika nchi ya Tanzania na dunia yote na kwa kanisa lake. Mungu ameachilia roho ya maombi, roho ya neema. Kwa nina kiu ya watu wa Mungu tukusanyike ili kulifanya taifa letu na kanisa la Mungu Tanzania na mataifa yote liweze kustawi na kuchipuka. Kwa hiyo sadaka yako ya muhimu sana. Mungu akubariki sana, ambaye wewe Yesu anakupa neema ya kuyatenda yale yote aliyoyakusudia. Haleluya. Kwa hapa Mwanza, kongamano lililoko hapa Mwanza kwa siku mbili linagharimu milioni 4. Milioni 4. Milioni 4. Haleluya. Kwa sababu litafanyikia kwenye ukumbi. Kwa hiyo ukumbi tumekwisha kupata, tukaambiwa tulipe milioni 3. Tulipe milioni 3.5. Milioni 3.5. Ndani yake kuna vyombo, ndani yake kuna viti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa siku mbili tutalipa hiyo fedha. Kwa hiyo mpaka sasa naendelea kumwomba Mungu ili nifanye haraka nisije nikachelewa, nchi yangu na dunia ikaendelea kuadhibiwa. Naye Bwana aliniambia kama utafuliliza na watu watazidi kusikia na kupokea yale ambayo ninayaleta duniani, uvumilivu wangu utaendelea kudumu ili kuwaleta watu waabudu waweze kuniabudu. Ndivyo Yesu alivyoniambia tuweze kumwabudu yeye. Kwa hiyo nakukaribisha wewe ambaye kwa mambo haya. Kwa hiyo nimesema milioni 4 kwa sababu kulingana na mambo mengine yatakayokuwepo, kwenda live, mambo ya recorded, mambo mengi yatakayo. Kwa hiyo gharama zote tumepiga tukapata milioni 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na moyo wa kupenda support kazi hii, ili kabla hata ya mwezi huu wa kwanza hujaisha tuwe tumefanya kongamano la kwanza katika mwaka wa 2025. Mungu akubariki. Jana nimekuonyesha mambo mawili mawili na nikasema wakati wewe ambaye unaendelea kufuatilia, nadhani hata kwenye huo ujumbe unakuwa unaona maneno yanayosema, kisha nikaona wenye uhai wanne, wenye uhai wanne. Na jana nikakuonyesha, nikamuona yule mwenye uhai wa pili aliponifungulia ile bendera aliyokuwa nayo mkononi, bendera ya Tanzania. Kabla sijaendelea na jambo la tatu katika mambo ambayo umeendelea kuyasikia, nataka kwanza nikushuhudie ushuhuda, halafu nitausitisha kwa sehemu Nitaendelea na kipengele cha tatu katika mambo ambayo Mungu ameniagiza kuyanena duniani. Nilipomwona yule mwenye uhai wa pili alisimama mbele yangu, naye alikuwa na bendera mkononi mwake. Ile bendera ilikuwa ni bendera ya Tanzania, naye akaifunua. Baada ya kuifungua usawa wa pembe nne za hiyo bendera, kisha nikaona katikati ya ile bendera ya Tanzania kulikuwa kumechorwa mfano wa tufe, mfano wa dunia, unavyoliona tufe la dunia. Na pembezoni mwake mwa ile bendera kulichorwa mstari wa njano. Bwana Yesu asifiwe. Na katikati ya hiyo tufe niliona bendera za nchi za duniani zilikuweko, nami nikaona kila pembe moja ya ile bendera mkononi mwa yule mwenye uhai wa pili. Ndani ya hiyo bendera kulikuwa na mihuri, nayo mihuri ilikuwa mihuri saba. Lakini ndipo akaniambia, nitakwambia maana ya hii mihuri saba na kazi yake katika hii bendera. Na kila pembe kulikuwa na msingi. Ule msingi ulijengwa kwa mfano wa kuungana. Halafu kila kona ya hiyo bendera kulikuwa na uwazi. Ule msingi wake ulikuwa umeacha kama mlango namna hii, ulikuwa hujaungana kwa pamoja. Kwa hiyo kila kona kulikuwa na uwazi. Lakini zile pembe zilipambwa kwa rangi ya madini ya samani. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushuhudia haya ambayo huyu mwenye uhai wa pili wakati ananionyesha na kuniambia maana ya ile mihuri saba. Ile pembe ya kwanza niliyoiona ilikuwa na rangi ya dhahabu katika ile bendera ya Tanzania. Kumbuka katikati kulikuwepo na tufe la dunia. Haleluya. Halafu pembe ya pili katika ile bendera, wakati ninaitazama, kulikuwa na rangi ya madini ya almasi kwenye ile pembe ya pili katika bendera ya Tanzania. Halafu katika pembe ya tatu, katika ule msingi, ni msingi uliokuwa umechorwa kwa mstari. Yule mwenye uhai akaniambia, huu ni msingi umechorwa katika hii bendera. Akaniambia, haya ulioona yako wazi ni malango ya huu msingi. Haleluya. Ule mlango wa tatu katika ule msingi wa huo mstari wa bendera niliona ulikuwa na rangi ya shaba. Halafu ule mlango wa nne wa mwisho ulikuwa na rangi ya madini ya zumaridi. Akasema, ndipo akaniambia, hizi pembe ulizoziona na huu wazi ulioko kwenye hii mistari, huu mstari umejengwa kama msingi juu ya hii bendera. Akasema hii bendera ni nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia huu ni msingi wa mbingu uliojengwa katika hii nchi ya Tanzania. Kisha akaniambia, jinsi ulivyoona huu wazi katika huu mstari ni pembe nne za dunia ziko katika hii nchi ya kwako. Yani mimi wakati ananielezea akasema, Na ndani yake katika nchi nimebeba msingi kwa ajili ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, ulichokiona kama tufe la dunia, mataifa yote yanautazama msingi wa nchi yako. Akaniambia ndiyo maana kumeachwa wazi, maanake mataifa yataingia katika nchi hii ili yapate wokovu, na nuru imeachiliwa katika taifa lako. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akaniambia, hii mihuri saba uliyoiona ni roho saba za Mungu zimemwagwa juu ya nchi ya Tanzania. Ngoja nikufunulie maandiko kabla sijaendelea, maana ya kila roho niliyoiona katika iliyokuwa katika umbo la mihuri saba. Ukisoma Isaya 13 mstari wa kwanza inasema, ufunuo juu ya Babeli, maono aliyoyaona Isaya mwana wa Amosi. Haya, juu ya mlima usio na miti, inueni bendera, wapazieni sauti zenu, wapungieni mkono, kwamba waingie katika malango ya wakuu. Mstari wa 3, mimi mwenyewe nimewaamuru watu wangu waliowekwa wakfu kwangu, naam, nimewaita watu wangu walio hodari kwa ajili ya hasira yangu, watu wangu wenye kutakabari. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ananiambia habari za hiyo bendera na habari za hayo malango, ndipo aliponileta anaposema inueni mikono ili malango yawe wazi na watu waingie. Ndipo aliponiambia ile mihuri uliyoiona ni roho saba za Mungu. Akasema roho ya kwanza uliyoiona katika muhuri ulio katika hiyo bendera, maana yake ni roho yenye siri za Mungu ili kufunuliwa kwa kweli ya Mungu katika nchi, ili hukumu ya Mungu ikae. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukushuhudia ambayo niliyaona. Ndipo aliponifunulia Isaya 48 ule mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa hiyo nitasoma mistari baadhi, wewe utaendelea mpaka wa mwisho. Isaya 48 mstari wa kwanza, mstari wa 48. Isaya 48 mstari wa kwanza, samahani, unasema hivi: sikieni haya enyi watu wa nyumba ya Yakobo, mnaoitwa kwa jina la Israeli, mliotoka katika majani, katika maji ya Yuda, mnaoapa kwa jina la Bwana na kumtaja Mungu wa Israeli, lakini si kwa kweli wala si kwa haki. Maana hujiita wenyeji wa mji mtakatifu, hujitegemeza juu ya Mungu wa Israeli. Bwana wa majeshi ni jina lake. Mimi nimehubiri mambo ya kale tangu zamani, naam, yalitoka katika kinywa changu, nikayadhihirisha, naliyatenda kwa ghafla, yakatokea. Kwa sababu nalijua ya kuwa wewe u mkaidi, na shingo yako ni shingo ya chuma.
Na kipaji cha uso wako ni cha shaba. Basi nimekuonyesha tangu zamani, kabla hayajatukia, nalikuonyesha, usije ukasema, sanamu yangu imetenda haya, sanamu yangu ya kuchonga na sanamu yangu ya kuyeyusha imeyaamuru. Mstari wa 6. Umesikia haya, tazama haya yote, nanyi je, hamtayahubiri? Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu, naam, mambo yaliyofichwa usiyoyajua, yamefumbwa sasa. Ngoja nirudie mstari wa 7. Yameumbwa sasa, wala si tokea zamani, na kabla siku hii ya leo hukusikia habari yake, usije ukasema, tazama naliyajua. Naam, hukusikia, naam, hukujua, naam, tokea zamani sikio lako halikuzibuka. Maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako. Mstari wa 9. Kwa ajili ya jina langu nitaahirisha hasira yangu, na kwa ajili yako nitajizuia, ili nisifiwe, wala nisikukatilie mbali. Mstari wa 10. Tazama, nimekusafisha, lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya mateso kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu. Akarudia, nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Sasa huku utaendelea wewe, ni mimi nimekomea mstari wa 11. Kwa hiyo wakati ananifunulia hapa ndipo alinileta. Naomba leo kwa ushuhuda nikomee hapa ili niende kipengele cha tatu, kwa sababu unapofunuliwa ushuhuda, Mungu anafunua makusudi aliyoyabeba kwenye nchi na ulimwengu na kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatutaka tulishike neno lililobebwa na ushuhuda ili tulitende hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nakufunulia na jinsi Roho anavyotuonyesha namna ambavyo tunapaswa kurudi. Jana nilikuonyesha namna ambavyo Yesu alikuja kumtafuta aliyepotea, na tukaona alipotelea wapi. Tangu siku ya kwanza jinsi Roho alipokuwa ananifunulia mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Alinionyesha mahali kwa nini mwanadamu aliwekwa ndani ya Edeni. Haleluya. Wengi hawajui kwa nini mwanadamu aliwekwa ndani ya Edeni na akawekewa mti wa mauti ndani ya Edeni, na kisha akawekewa mti wa mauti ndani ya Edeni, na kisha akawekewa mti wa uzima ndani ya Edeni. Na alipokosea alifukuzwa hii ndani ya hiyo Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuweka mwanadamu ndani ya Edeni ili aasi kamili, ili mauti atakayokuja Yesu kufa iwe na nguvu, na ufufuo atakaofufuka Yesu uwe na nguvu kuwafufua waliokufa kupitia Tunda la mauti. Narudia tena, nitakupitisha kwenye maandiko. Nasema hivi, maana leo ninakokwenda ni kupana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napaswa unisikilize sawa sawa. Haleluya. Narudia, nasema Mungu alipomwona mwanadamu ameasi, mtazamo wa mwanadamu ulibadilika. Ulibadilika. Mungu aliona mtazamo wa mwanadamu atakapodhihirishwa duniani, mtazamo wake utabadilika kutoka kwa adui Shetani. Kwa hiyo mtazamo wa mwanadamu ulibadilika kabla ufahamu wake haujatafasiri kubadilika kwake. Ngoja nikuonyeshe maandiko hapa. Ngoja nikuonyeshe maandiko. Wakati huu watu wanamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema hivi, Mungu aliliona wazo la mwanadamu kabla hajadhihirishwa. Ndiyo maana Yesu Kristo akaandaliwa kabla ya ulimwengu kuumbwa. Wakati Isaya anaonyeshwa kikao mbinguni, Mungu akiuliza ni mtume nani atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao, Isaya hakuonyeshwa kikao kikiwa kimekaliwa mbinguni. Alionyeshwa jinsi kikao kilivyokaliwa mbinguni kabla huyo mwanadamu hajaumbwa. Ndipo akamwona Yesu akisema, nitume mimi nitawaokoa na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipoona Yesu aliposema nitume mimi, ndipo Yesu akatolewa. Biblia inasema akachinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tuko sawa sawa? Kilichomfanya Mungu amtoe sadaka ni baada ya kumwona mwanadamu amepoteza utakatifu atakapofika duniani. Kwa hiyo alipoliona wazo la mwanadamu, maana Biblia inasema yeye hutangaza mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo aliuona mwisho wa mwanadamu utakavyokuwa. Alipouona mwisho wa mwanadamu ni wa kupotea, ikabidi badala ya kumtenga milele, ikabidi amwandalie mazingira atakayokuja kurudishwa tena. Haleluya! Kwa hiyo Mungu alipoona wazo la mwanadamu halijaja kwenye ufahamu wa kudhihirisha uasi aliyouonyesha kwenye wazo la mwisho ambavyo Mungu alimtazama, ikabidi amtengeneze mazingira ya kuasia ili atakapoasia hayo mazingira aonekane kukosea eneo alilotola alilowekwa, ili afukuzwe. Halafu Ndipo Yesu aje amtoe kwenye mazingira aliyofukuziwa, amrudishe kwenye Edeni ya rohoni milele. Utajanielewa. Ngoja nisome hiki kitabu Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, nikuonyeshe vitu vya ajabu sana ambavyo unaweza ukashangaa. Samueli wa kwanza ile sura ya 7. Samueli wa kwanza sura ya 7 inasema hivi, ule mstari wa 8, wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia sura ya 8 inavyosema, ule mstari wa 4 inasema hivi, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Mstari wa 7, Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa kadiri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri. Tunaenda sawa sawa. Sasa cheki ule mstari wa 9, ule mstari wa 10 unasema hivi, ule mstari wa 9 ngoja. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonyeshe sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Mstari wa 10, naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii: atatwaa wana wenu na kuwaweka wa kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Mstari wa 12, naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walima shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatwaa kuwa wafanyaji wa marihamu na wapishi na waokaji. Mstari wa 14, atatwaa makonde yenu na mashamba yenu ya mizabibu na ya mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Sasa ukiendelea unaweza ukaelewa, si unaweza ukaelewa aliyekuwa anazungumzwa hapa. Mimi ninachotaka kuonyesha ni Sauli na wazo lililofunuliwa. Wakati Sauli anatafuta punda wa baba yake, Mungu alimsukuma kwenda kwenye mikono ya Samueli, na alipoonekana Waisraeli walimchagua Sauli. Tunaenda sawa sawa. Sauli akasema hivi, mimi Mdogo katika nyumba ya baba na ndugu zangu, leo nimetawazwa kuwa mfalme katika Israeli. Alikuwa anaonyesha mawazo ya unyenyekevu mbele za Samueli na mbele za Israeli. Tunaenda sawa sawa? Lakini Mungu alilichungulia wazo la uasi la Sauli kabla hajawa mfalme na tabia atakayokuja kuwa nayo baadaye. Kwa hiyo sasa Mungu akaifunua tabia na mawazo ya uasi atakayokuwa nayo Sauli kwa Waisraeli. Waisraeli bila kujua na Sauli hajui. Tunaenda sawa sawa? Sasa umenielewa kwenye huo mfano. Ngoja nirudi hapa. Kwa hiyo Mungu alipoona wanadamu tumeasi, Mungu Roho Mtakatifu tusaidie hapa. Hebu kabla sijaendelea, ngoja nikufunulie hapa. Tuliisoma jana. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka mstari wa 14. Biblia inasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubarikia kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sasa uanze kunifuatilia kidogo. Anasema hivi: atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaenda sawa sawa? Okay. Aliyetubarikia baraka za rohoni katika Kristo, ndani yake Kristo. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo alipotubarikia zile baraka, zile baraka hakutupa moja kwa moja. Tunaenda sawa sawa? Zile baraka ziliingizwa ndani ya Yesu, ndiye aje atupe. Angalia, sijui kama Roho Mtakatifu anakufunulia hii siri. Anasema hivi: aliyetubarikia kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Ule mstari wa 4 unasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe wakamilifu, tuwe watakatifu. Tulipoonekana tumeasi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, maana yake kila aliyemwasi Mungu hutengwa na Mungu. Tuko sawa sawa? Okay. Kwa hiyo tulipoonekana tutamwasi Mungu baada ya kudhihirishwa katika mwili, Mungu akaona huyu mtu mwenye sura yangu asipotee, lazima nimfanyie njia ya kumrudisha mbinguni. Ndipo tulipoumbwa tukawekwa ndani ya Kristo, ili Kristo Yesu atakapodhihirishwa aturudishe kwa Mungu tumwabudu. Tunaenda sawa sawa? Sasa utaanza kuelewa Yesu wakati anasema nalikuja kutafuta kilichopotea, kwenye kipengele cha pili nilichokuonyesha. Sasa wewe nisikilize tu vizuri. Naye anasema ule mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye.
Alituchagulia wapi? Alituchagua kutoka kwa Yesu ili tuwe watakatifu. Kwa hiyo sisi kihalisi tulipoteza utakatifu halisi. Tulipopoteza tukaonekana kutengwa mbali na Mungu. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo Yesu akabeba utakatifu halisi wa Mungu, halafu sisi tukawekwa ndani ya Yesu Kristo ili Mungu atuchague kutoka ndani ya Yesu tuweze kusimama kwa nyakati hizi kumwabudu Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Ule mstari wa 4b unasema hivi, ngoja nisome. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Unanisikiliza? Kwa hiyo tulipopoteza utakatifu mbele za Mungu, Sauli alipoteza sifa kabla hajawa mfalme. Unanielewa vizuri? Alipoteza sifa, akawa mwenye hatia mbele za Mungu kuwatumikisha Waisraeli kwa lengo nje na Mungu anavyohitaji. Mungu aliwaita Waisraeli ili wamtumikie. Mungu akamwona mfalme aliyetakwa na Waisraeli anawageuza mioyo yao wamtumikie mfalme, sio Mungu. Ndiyo maana Mungu akamwambia Samueli, sio wewe waliyekukataa, wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Kwa hiyo wamenikataa ili wasinitumikie, wamekubali kwenda kumtumikia mfalme mwingine. Tunaenda sawa sawa? Haleluya! Sasa kwa hiyo sisi nasi tulipoteza kibali mbele za Mungu, ndipo kibali chetu sisi kikawekwa ndani ya Yesu Kristo, ili tukipate kutoka ndani ya Yesu tuwe wenye sifa njema mbele za Mungu. Tuko sawa sawa? Ninajaribu kwenda kidogo kidogo, kwa hatua kwa hatua, ili wewe unaenda kutubu unatubu kwa namna ipi? Yesu analitaka kanisa, Mungu analitaka kanisa kwa wakati huu ili irudi. Yesu analitaka kanisa lirudi kwenye mwanzo wake. Sasa ndio maana nakwambia hivi, Yesu amekusudia kuzifunua siri zake zilizokuwa zimefichwa ili wanadamu wahukumiwe sawasawa na matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe Yohana sura ya 17. Yohana sura ya 17 ule mstari wa kwanza unasema hivi: maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imefika, imekwisha kufika, umtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa unisikilize, ukisoma Mwanzo sura ile sura ya kwanza mstari wa 27 na 28 unasema hivi: Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo kama huyu mtu anafanywa kwa mfano wa Mungu, inakujaje Sisi tumjue Mungu ikiwa tuna mfano wa Mungu. Ngoja nirudie, najaribu. Roho Mtakatifu anajifunua kwako. Wanadamu kwa wakati huu, watu sasa hivi wanatafuta majibu, majawabu kwa Mungu kupitia wahubiri. Miujiza ni matokeo ya majawabu kuyapata. Miujiza huwa inakuja baada ya majawabu kutokea. Kwa hiyo sasa, kama leo watu wana hali ile ile, wana maisha yale yale, na kila siku wanaenda ibadani, maana yake hawayapati majawabu. Kwa hiyo hata muujiza halisi hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, nasema hivi, ikiwa tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, angalia Yesu anaposema wakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa nisikilize, kwa nini Yesu alisema wakujue? Maana yake tulipopoteza sifa ya utakatifu mwanzoni, tukapoteza kumjua Mungu mwanzoni. Ule mstari wa 4 unasema, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya kuwekwa misingi, kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Unanisikiliza? Ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa turudi sasa Waefeso, utakuwa umeanza kunielewa. Walikuwa wako, kwa nini tulitoka? Halafu hapo inasema hivi, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo tulipopoteza sifa, tukaondolewa kuwa wa Mungu, tukawa wenye dhambi. Kwa hiyo sasa tukakabidhiwa kwa Yesu ili Yesu aje aturudishe kwa Mungu. Walikuwa wako, ukanipa mimi. Alituchagua katika yeye. Kwa hiyo ukitaka kutubu kwa wakati huu, mtafute kwanza Yesu. Alikuwekea kitu gani ndani yako kwa ajili ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, usimtafute Yesu kwa sababu umeokoka au unaomba au unahubiri au unaimba. Usimtafute Yesu akusaidie mahali ulipokwama ili akukwamue. Hakukwamui kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kazi aliyotumwa sio kukukwamua. Kazi aliyotumwa ni kukurudisha kwenye nafasi yako uliyopoteza kabla haujazirika mwilini. Hiyo ni moja. Mbili, alitumwa, alipewa kazi Yesu kukurudishia Kila ambacho wewe ulionekana kukipoteza baada ya kudhihirika katika mwili na kabla ya kudhihirika katika mwili vilipotea. Vilipopotea vikawekezwa kwa Yesu ndani yake. Kwa hiyo sasa sisi tulipopoteza nafasi tukapoteza na kibali. Kwa hiyo ukitaka utoke mahali ulipo ustawi katika roho na katika mwili, usimtafute Yesu kwa sababu unamjua, hata kusaidia. Mtafute akwambie ulichokuwa wewe umepewa ili ustawi katika utukufu wa Mungu na kuwa na kibali kwa Mungu na Mungu kukutembelea usiku na mchana. Haleluya. Ule mstari wa 5 unasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Tulipoteza sifa ya kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoteza sifa ya kuwa wana. Tulipopoteza ile sifa ya kuwa wana ikawekwa ndani ya Yesu, halafu sisi tukabaki watu kama watu. Kwa hiyo Mungu akalisubiri lile wazo lije kwenye ufahamu wa kutaka utimilifu wa uasi ili tuingie dhambini. Nasema hivi, lengo la Mungu kuitengeneza Edeni, ndiyo maana hivi vitu vyote hatukuvimiliki, hatukuvimiliki. Angalia, baraka hatukuzimiliki, si unaelewa? Kibali hatukumilikishwa, nafasi hatukumilikishwa. Tunaenda sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu tumeshapoteza hivi vitu, viko sehemu nyingine, sehemu nyingine. Ndiyo maana Yesu anaitwa Adamu wa pili. Kwa hiyo huyo Adamu wa pili atakuwa na mfano wa Adamu wa kwanza, ili Adamu wa pili aje aturudishe kwenye uhalisia tuliokuwa tumewekewa na Mungu. Tunaenda sawa sawa. Sasa Mungu kutuweka Edeni, alituweka ili asubiri utimilifu wa uhalisia wa uasi, ili tuasi tutolewe, halafu Adamu wa pili aje tulikopelekwa, ili aturudishe tulikotokea. Hatajanielewa? Kabla sijaendelea hapa, ngoja nikufunulie Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza. Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza unasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya miili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Tunaenda sawa sawa. Sasa angalia ule mstari wa 4 unasema hivi: lakini Mungu Aliyetupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo maana yake Yesu akawa ngazi, labda nitumie huo mfano rahisi. Yesu akawa ngazi kuturudisha, kutuondolea makosa. Ngoja niendelee mstari wa 6 unasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Mstari wa 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Sasa ule mstari wa 10 unaposema kwamba maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo, unisikiliza vizuri, kuna mambo aliyaumba tuenende nayo, tukanyimwa kuenenda nayo. Kwa nini? Kwa sababu tumepoteza utakatifu. Kumbuka tulikoanzia kwenye sura ya kwanza Waefeso, tulipoteza utakatifu, ikabidi atuchague kutokea kwa Yesu ili atupate. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo sasa, kama Yesu hajadhihirishwa, ni ngumu sana Adamu kuyaishi yaliyoumbwa tokea awali ili aenende nayo. Kwa nini? Maana tuliumbwa kutoka kwa Kristo. Tulipoonekana tumepoteza sifa kabla hatujaumbwa, Mungu wakati anatuanza kutudhihirisha katika mwili, akatuumba kutokea kwa Kristo. Akasema nifanye mtu kwa mfano wangu, lakini nitampata kutokea kwa mwanangu mpendwa ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa, kama Yesu, sisi tuliumbwa katika Kristo ili tutende matendo mema, moja, na hayo matendo mema yalikuwa ndani ya Kristo. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo na zile baraka tulizobarikiwa katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo zilikuwa ndani ya Kristo. Tuko sawa sawa? Okay. Adamu wakati anawekwa Eden hakuwekwa pamoja na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili ya yule aliyekula tunda akafa. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kama Adamu hajafa katika mwili na Yesu naye hajafa, kwa hiyo maana yake hajatokea. Tuko sawa sawa? Okay. Yale aliyokuwa nayo Kristo ili tuyaishi, alikuwa nayo mbinguni mpaka tuasi ili ayalete tuyaishi. Kwa nini? Tungewekewa tangu zamani ili tuyaishi, lakini tulipoteza uaminifu mbele za Mungu, tukawa wenye hatia. Kwa hiyo tulipoonekana tumepoteza uaminifu mbele za Mungu na kuwa wenye hatia, yale tuliyokuwa tumekusudiwa tuwe nayo ili tuenende nayo kama Mungu alivyokuwa anataka, akatunyang'anya hayo mambo akayaweka ndani ya Kristo.
Kwa hiyo akasubiri mpaka tudhihirishwe katika mwili, halafu tuweze kufa. Tukiisha kufa, ndipo aliyebeba msiba wetu aje afe na yeye. Atakapokufa, mauti yake iwe na uhalali na ufufuo wake uwe na nguvu ya kutufufua ili kuturudisha kwenye mwanzo wa mambo yaliyoumbwa ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani umeanza kunisikiliza. Sasa cheki. Kwa hiyo kama hivi vitu ninavyojaribu kukuonyesha hapa, jinsi Roho Mtakatifu alivyokuwa ananifunulia. Sasa angalia nyakati hizi ambazo Mungu anapiga kelele duniani kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya wanadamu, hatafuti wanaomjua Yesu, wala hatafuti wanaomtambua Yesu na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize vizuri. Yesu anachokitafuta au Mungu anapochungulia duniani kwa wakati huu, anaona muda wa Yesu kudhihirishwa, akafa na akafufuka ulishatimia. Tunaenda sawa sawa? Halafu mbili, yale yaliyoumbwa tangu kabla ya mwanzo ili tuenende nayo, yaliyowekwa ndani ya Yesu nayo yalidhihirishwa, maana huyo Yesu alidhihirishwa. Tuko sawa sawa? Sasa anawatazama walioletewa hayo mambo ambao wamemfuata Yesu hawayafanyi. Kwa hiyo kama hawayafanyi ambayo yaliumbwa tuenende nayo, ambayo sisi tulichaguliwa ndani ya Kristo, tukayakawekwa ndani ya Kristo, na Yesu Kristo akaja akasema, nalikuja kumtafuta aliyepotea ili nimkabidhi yale ambayo yeye alipaswa kuwa nayo mwanzoni akayakosa. Maana yake alipompata, Yohana 17, akasema nimempata huyo niliyemtafuta, uliyenituma alikuwa wako na mimi ukanipa. Sasa sikia Baba, nimekuja kwako kwa sababu uliyenipa nimtafute nimempata. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo nimemkabidhi yote ulionipa. Kwa hiyo kama nimemkabidhi, atakapokuwa anayaishi katikati yake, atakapokuwa anaishi kwenye nchi yake, kwenye taifa lake, kwenye ulimwengu uliomweka, hakutakuweko uovu katika nchi anayoishi. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo mema uliyowaumbia wayaishi. Kwa hiyo nimeyaleta. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Mungu akiyachungulia hayo aliyoyaumba tangu mwanzo, hatujayashika na wala hatuenendi nayo na wala hatuyashiki wala kuyatenda. Sasa angalia, kadiri tunavyoishi kwa kufikiri kuwa kumjua Yesu pekee na kwenda kanisani kunaondoa uovu. Unisikilize vizuri, sisemi usiende kanisani, ninakuonyesha siri za Mungu, kwa nini Yesu alikuja. Ndiyo maana tumeanzia kwenye uumbaji. Lengo la Mungu ni kulifunua kanisa na kumwonyesha mwanadamu anayejifurahisha kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Uovu ulioko juu ya Tanzania na uovu ulioko juu ya mataifa yaliyoko duniani si kwa sababu Ya dhambi zinazotendeka. Hapana, ni kwa sababu wameacha kuyatenda ambayo sisi tuliumbiwa ndani ya Yesu tuyatende. Kwa hiyo kama yameacha kutendwa ambayo tuliumbiwa tangu mwanzo tuyatende, uwe na uhakika tunapoacha kuyatenda tuliyoumbiwa tuyatende, ile dhambi iliyokuweko ulimwenguni inapata uhalali wa kutuingiza kwenye mauti ili tufe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposikia Mungu anapiga kelele, tubuni, sio kutubu kwa sababu ya ushoga na usagaji. Ushoga na usagaji na matukio yanayoendelea duniani ni matokeo ya kutokufuata yale tuliyoumbiwa tuyatende. Kwa hiyo sasa, mmoja, wewe unayetaka kutubu ili Tanzania iwe salama, ili Marekani iwe salama, ili China iwe salama, ili Kenya iwe salama, Afrika nzima na dunia iwe salama, tafuta Yesu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mbili, ukishampata Yesu, tubu kwa kutokuyazingatia na kuyajua tuliyoumbiwa tuyatende tangu mwanzo. Moja, hiyo ni mbili. Tatu, uweze kumwambia Yesu, nifunulie niyajue ambayo mimi niliumbiwa yakawekwa ndani yako wewe Bwana Yesu, mimi nikatolewa ili niasi kwanza, ndipo nikautimiza kuasi, wewe ukaja ukanitafuta, uliponipata ukasema umeniachia niliyoumbiwa. Tunaenda sawa sawa? Ndipo Bwana Yesu utakapompata kwa toba hiyo, yeye atajifunua kumleta Roho Mtakatifu ili akufundishe yale yaliyoumbwa ili wewe uyaishi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neema iliyoje hii kwa siri za ajabu na neema ya ajabu katika ulimwengu huu. Mwanadamu atakuwa na sababu ipi ya kujitetea mbele zako ikiwa kwa nyakati hizi unalifunua neno lako waziwazi ili kudhihirisha mapenzi yako na utimilifu wako. E Mungu Baba, umeichagua Tanzania kama kituo kikuu duniani kwa ajili ya kukanyagisha miguu yako ili uweze kulidhihirisha na kulikamilisha agano la milele ambalo wanadamu waliumbwa tangu kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Nasi e Bwana, umewaficha wenye hekima na umewaficha mashuhuri, umekusudia kuwafunulia siri hizi walio wadogo. E Bwana Yesu, ninakusihi e Mungu Baba, wasaidie watu wako kuzijua nyakati hizi na majira haya na neema hii ambayo watu wako wameitwa kwa jina la Yesu Kristo, nao wakakabidhiwa neema na Roho Mtakatifu kama ulivyotuagiza Yesu kwamba utamleta Roho atufundishe. Maana yake atufundishe sisi yale ambayo tuliumbwa tukanyimwa, ndipo tukapelekwa Edeni tukiwa sisi kama sisi, tukafichwa kuyajua yale yaliyoumbwa, tukawekwa kule ndani. Kumbe Bwana, lengo lako lilikuwa ni kutuweka ili tuweze kudhihirisha uharibifu ambao tulionekana kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tulipodhihirishwa, ndipo ikatafutwa sababu ya kuondolewa Edeni Ili Yesu apate kudhihirika kama Mungu alivyokusudia tangu mwanzo. Baba Yesu Kristo wa Nazareti, ninakusihi kwa nyakati hizi, mjalie huyu mama ufahamu wake, mjalie huyu baba ufahamu wake, mjalie huyu binti ufahamu wake, mjalie huyu kijana ufahamu wake, mjalie huyu kiongozi na mkuu na mtawala katika nchi zao, e Bwana, kwa neema na utukufu uliouachilia katika nyakati hizi. Bwana Yesu, mataifa ambayo umekusudia ya upokee utukufu wako na kanisa lipate kustawi katika jina la Kristo. E Baba Yesu, ninaomba neema hii iwaendee wale walioitwa na wewe katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa neema na rehema zako ulizonipa kwa sababu ya wanadamu, katika Roho Mtakatifu akinifundisha. Baba Yesu Kristo, rafiki wa kweli, unisamehe mahali ambapo sijapafikia. Nipe neema na kibali, kesho tena niweze kurudi watu wako, ili waijue kweli, ili hiyo kweli waweke huru. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa kipindi hiki. Katika jina la Yesu, amen.